Asante sana. And good morning, Parklane. I see you there. Thank you for listening in. In studio, we do have Jackline Akinyi. She is the founder of Jaki Footwears. Jackie, good morning.
Good morning.
How are you doing?
I'm fine.
Karibu sana.
Asante.
Good to have you here. Now, we always hear about the green and blue economy, and we hear about the green economy and the blue economy entrepreneurs. What is this about? Now, these are entrepreneurs who build businesses that protect or restore the environment while still making money. And a program that does a better job at that is none other than the Scale Up program at the Swahilipot Hub Foundation. In studio, of course, Jackline is an entrepreneur who's also been part of the Scale Up program, and she's here to share her journey on her business. My dear, Jaki Footwear, what's the story behind it?
Okay, I'm Jackline Akinyi, founder of Jaki Footwears. My business focuses on selling men leather official shoes, school shoes, and Swahili sandals, which are made from the recycled tires. So I started my business way back in November 2020. 2 years later, it failed. 2020, 2021, 2022, August 2022, it failed. And it's because I was robbed.
Oh, 2020. You started in 2020, November.
2020, November. Yes.
And then 2 years later, it failed.
20, yeah.
What happened? You were robbed. But
Nilivunjiwa, yes.
duka.
Yes.
Wakaenda na kila kitu.
So unajua pale kwa duka, while arranging the products, una arrange left side kando, the other side kando.
Yes. Yes.
So it happened that walivunja, kuvunja kaingia na juu ya mabati, wakachukua za right, mimi nikabaki na left.
No.
Yes.
I'm so sorry. Like,
Nilikuwa nasema hii kuanguka ni gani, kumbe ni watu waizi.
That was a setback.
Very. And you can imagine I had taken some loan, yeah, for the business.
Yeah.
So covering up for the loan, pia unajaribu kumweleza mtu, unamtumia mpaka ubi, unamleta mpaka kwa ground aone vitu vyenye iko, lakini bado.
Yeah. And you said ulikuwa unatengeneza viatu kutumia tire, right? Kutumia tire. Why? Why was it important for you to do this?
Okay, me using the tires in my sandals, the sandal project started last year. When I started, I was just dealing with the main leather official shoes, plus a bit of some school shoes.
Okay.
Lakini hizo main leather ndo zilikuwa zinaenda sana. So the tire thing started last year around March. So unajua wale maclients wangu wengi ni wanaume, na unapata kuna wengine watu wa bodaboda. Wakienda kanisani on Sundays au wako na viatu za officials, lakini sasa wakiwa huku barabarani kwa mapikipiki wanataka kitu yani nzito, yani kitu yenye inaweza kustahimili ile kazi yao. So ndo mtu mmoja akanipatia, let me say a challenge, nimtengezee tu ka sandal, akanitumia picha yake nimtengezee sandal, lakini sasa iko na the tire sole. So yeah, that is one reason as to why I decided to go into the tire sole thing. Alafu pia kitu yengine yenye ilinifanya niweze kuingia kwa hiyo the tire project. Na unaona hapo penye mimi niko, let me say like 15 minutes walk, kuna pahali tu unapata tu materials zimetupwa tupwa. Yeah.
So you're recycling.
Yeah, I'm recycling.
Yeah.
So I decided to go talk to one of the vulcanizing shops. Au wenyewe wanapata hizi matairi, so wakishazimalizia kazi, sasa badala ya kuzitupa pale wanaweza kuniuzia pia mimi nitengeze viatu. So with that, both of us can get an income.
Okay.
Yeah.
Sasa turudi pale penye ulikuwa unasema umefungua biashara, ukaibiwa 2 years later. How did you get back into it now?
It took me like almost a year because hapo karibu nilikufa na depression honestly. So kukaa tu nyumbani nikifikiria tu dream yangu imekufa tu hivyo. But I thank God I got support from my mom, not financially but the emotional and psychological support. Alafu pia naweza sema watu wa church, I am in some group in the church, wenye pia nilijaribu kuingia na wao, wao pia wakaweza kunikusanya kusanyia pesa kidogo.
Yes.
So with that I was able to pay some little part of the loan. My family pia wakaamua kuingia kunisaidia kulipa ile loan. So loan imelipwa, sasa sina pesa tena ya kuanza. Kuna some program I got a chance with. So through that program, we were being given some it was a program for 6 months, and we were given a stipend of 15,000 every month.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So from the 15,000, nilikuwa kunatoa 5K ndio iweze ku cover for the lunch and transport ya kwenda hiyo program. So the 10K nilisema after the end of this 6 months lazima nikuwe na hiyo 60.
Mm. Yes.
Sasa hapo ndo niliweza kuraise pesa ya kuanza tena mara ya pili. And one year later it failed again.
Why? What happened?
Hapo after uli break, ulitake how long ukaifungua tena?
1 year.
Almost a year.
Okay.
Yeah. So what happened this time round?
And then
Nile naweza sema maybe sikuwa na ile the requirable any trainings ile za kurun biashara.
Mm.
Unajua tu saa zingine unaweza run tu biashara for the okay, I loved my business, lakini sikuwa na zile skills ya kurun tu ile biashara vizuri.
Yeah.
Alafu pia kwa sababu nilikuwa tu na ile nini ya kutaka kufanya biashara tena, nikaamua kwenda kupartner na mtu in sharing a shop.
Mm-hmm. Yes.
Sasa hapo ndio shida ilitokea.
Uh-huh. What happened?
So I had the money, so nikafanya oda yangu. By that time sikuwa natengeneza because sikuwa na hizo resources zote. So I took the products with the wholesale price.
Mm.
Nikaamua kwenda kuongea with that person so that we can cost share the rent of the shop, kwa sababu duka yake ilikuwa ni kubwa na yeye mwenyewe ako na vitu kidogo sana.
Mm.
Yeah, so akaamua kunifungulia mlango, tukaanza. Sasa mimi sikujua kumbe alikuwa anadaiwa rent. Sasa mi ile siku tukiongea hakuniambia.
Ah.
So months later ndio landlord anatokezea akisema this person, ile siku ulikuwa unaingia alikuwa kuna rent arrears za nyuma.
Okay. Yes.
Na ni pesa nyingi, haikuwa kidogo.
Mm-hmm.
Sasa alafu pia ika happen that I made another mistake in business yenye pia ilichelewesha pesa yangu.
Mm-hmm.
Sasa on my side pia mi nikawa napata challenge kulipia ile nini, hilo rent. Sasa zile zangu ukiongeza na arrears za huyu za huko nyuma zikapile. Sasa hiyo ndio ikafanya mwenye nyumba
Akafunga duka ama akakufukuza?
sasa hapo pia ndo mimi nilijua kuwa huko nini huyu pia alikuwa anadaiwa rent.
Yeah.
Mi sikuwa nimejua.
Okay.
At this point, had you known about how do you call it? Selling a bit, putting your product online. Were you doing that?
Actually, I am very good in marketing the business.
For real?
Yes.
So, how did you opt? Because this is now a physical store, right? Did you then transition to just selling things online?
So after the shop was closed, I talked to my mom again.
Walk us through that. Yeah.
So my mom was like, "Sasa kitu yenye imebaki, nenda tu utoe," kwa sababu ilikuwa ni maneno. Sasa enda tu utoe vitu zako huko uzilete nyumbani.
Yeah.
Kama utaendelea kuuza, kupiga picha venye huwa unapiga picha ukiziuza, ufanya tu hivyo.
Mm. Yes.
Alafu pia unajua I had mi niko na market tayari.
Mm.
So hiyo ndio kitu yenye pia imenisaidia kurudi.
Yes. Okay. So ulirudi 20
Last year, yes.
last year. Okay, that's 2025. Okay. Is this also the same time that you also interacted with the Scale Up program?
Kabisa.
How did that change your business?
Okay, I was under three programs, the Scale Up program.
Yes.
I was with the Nia Ventures. Alafu pia I was part of the WSAI. So na hizi program zote tatu. Yani the trainings in those three programs, let me say they are what that has shaped me to what I am today.
Mm-hmm.
Mimi hata kuongea hapa hivi sahi, so, hata mimi ningekuwa nimefaint.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay.
Yes. Uh-huh.
Nashukuru kwa hiyo platform yenye ametupatia, especially hii public speaking.
Yeah.
That is one thing that you are, let me say you are forced to nini.
Yeah.
You are forced.
You are forced.
Yes. That teaching you, so pretty much communication, how to communicate with your customer.
Yeah, you marketing your business, the pitching practices, alafu pia the financial management part.
Yes. Yes.
Let me say that was the one of the bigger reasons as to why my business failed.
Mm-hmm.
Yeah, I didn't know how to manage my finances.
What was happening when your money was checking in?
I am a lady, so You understand? When you get some little cash hivyo, ukiona
Yeah.
Mm-hmm.
kitu fulani. Sasa mimi pesa yote ikiingia, yani sikujua kuzipanga, hii inafaa irudi huku, hii inafaa irudi huku, yeah, alafu pia the pricing part.
Mm. Yes.
Kwanza hapo kwa pricing. Let me say, sahii ukiniuliza venye na price kitu, acha niuze bei gani, lakini najua nini zote zimerudi. Unlike before, unajua tunapata maybe let's say na 500 unaweka to 700. So now you without considering hizo cost zingine ndogo ndogo.
Mm-hmm.
Yeah.
So what did you learn? What did you learn financially when you joined the Scale Up program?
Scale Up program, kitu yenye imenisaidia sana ni ku network, especially through the exhibitions.
Mm-hmm. Okay.
Let me say I have been able to meet one person mwenye ako Nairobi, hata tunafanya biashara na yeye, anachukua my products, the sandals, with a wholesale price.
Mm-hmm. Yes.
Hiyo imenisaidia. Alafu pia kuna the pricing of my products.
Mm-hmm.
We went through that training. Yeah, hiyo pia naweza sema imenisaidia. The public speaking, naweza sema I got to learn that from the two other programs and two zote combined.
Yes.
Imenifikisha mbali.
And that took place for a period of 3 months. Yes.
No, all these programs, Nia Ventures ilianza around March last year.
Uh-huh. Okay.
WSI ikaanza, WSI na Scale Up zikagongana, zote zilianza April.
Ah.
So mi mtu mmoja alikuwa lazima nifanye program zote tatu in a span of 6 months. So mbili zimeisha, lakini Scale Up bado inaendelea.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Okay. Scale Up inaendelea. So ulianza ikaanguka, ukakaa, ukabreak, ukarudi, ikaanguka tena, lakini mwaka jana ulivyoanza umefly, according to you, vitu vinaenda vizuri, right? So ni vitu gani vya tofauti, na ukiachana na story ya kwamba umefundishwa public speaking, umefundishwa that is kujua kumanage pesa na vitu kama hivyo na kuweka pricing na kila kitu, ni vitu gani ambavyo kwamba ni extra ambavyo umejifunza ambavyo vimefanya biashara yako as of now ina thrive ukicompare na hapo nyuma?
Okay, even before I started the business, I knew, oh, ni lazima nitakuja kuwa na a shoe making business.
Mm.
Okay.
Lakini sikujua venye itakuwa. Sasa venye nilijaribu ile ya kwanza ikaanguka, nikajaribu tena ya pili ikaanguka. Sasa mi niliona tu kila kitu imekufa tu hivyo hivyo. Lakini from hata last year nilipoanza kurudi, bado sikuwa na hizo resources. The trainings were ilikuwa unajua mpaka ukuwe na ile knowledge tena ya kuanza kurun.
Mm-hmm.
Mi naweza sema hii biashara, let me say from August last year ndo nilianza sasa kuwa na hizo ma products. So kitu yenye naweza sema yani imenifanya hata nivuke apart from hizi programs ama hizo training zenye nimeweza kufanya, is the fact that I decided to go into the shoe making yenye shoe making. Unajua kule nilikuwa nachukua na wholesale.
Mm.
Oh, okay.
Lakini sahi sasa niliingia yani kuzitengeneza.
Mm-hmm. Yeah. So you is it manufacturing?
Yes.
Yes.
Actually I am a fundi. Sana nikaona ni soft, but I do make.
Yeah. Yeah.
Not the whole process, but kuna process zenye mi mwenye naweza fanya, so pia hiyo inanisaidia kuminimize ile cost ya kulipa nini, ya kulipa mfanyikazi.
Yes.
So hiyo kutengeneza viatu naweza sema ndio imeni, alafu wajua pia mtu kuna tu msichana anafanya kitu ya male dominated field, pia hiyo inawavutia. Sasa nasema hiyo mimi ndio imenifikisha mbali.
Mm. Ah.
Okay, so ulikuwa unanunua mzigo, lakini ni kitu gani kilikusukuma ukaona bora mimi nianze ni kwa fundi ama kuanza kufanya mwenyewe badala ya kwenda kununua mzigo? What pushed you?
Okay, venye tu nimesema, I always dreamt of having a shoemaking nini, itu ilikuwa tu iko ndani yangu. So hata wakati ule nikichukua viatu na wholesale, I just knew bado lazima nitakuja kutengeneza. A time will come when lazima nitakuja kutengeneza viatu.
So unajua ukianza kazi huwa hakuna ile resources, huwa ziko kidogo. So mimi kuingia kwa kutengeza viatu was just a way of me trying to minimize the cost ya kulipa mfanyikazi.
Okay.
Yeah.
Do you have any, from where you are right now, do you have other people that you work with? Have you employed some people?
Yeah, part time.
Yes.
Yes.
And how would you say that, because you talked about your business being in the green economy, how would you say that your business is also contributing to the green economy?
Okay, the fact that I deal with the Swahili sandals and the fact that they are made from the recycled tires is where my business comes in the grey economy.
Yes. Yes.
Yeah.
Okay. What are your future plans, Jackie?
Okay, my future plan is to have a okay, for now, where natengeneza viatu, it's just a, sitaki niseme it's just a, because that's something to me.
Mm-hmm.
It's a workshop.
Yes.
But where I see myself is to having a very big shoe factory.
Yes.
And I know by that time I'd be able to meet my clients' demands in a very big way, na pia niweze kuweza kuexport products zangu outside the country.
Yes.
Yeah.
All right. Thank you so much for making time today. We do appreciate you sharing your story.
Thank you.
We've been speaking to Jackline Akinyi. She's a founder of Jaki Footwears and, of course, the Skill Up program under Swahilipot Foundation and the U.S. Embassy, of course, inspires and also equips entrepreneurs in the blue and economy sector with different trainings, and they teach you different things. Of course, Jackie has talked about communication skills. She's talked about knowing how to manage her money, you know, anajua pesa, this is where you're supposed to put whatever profit you're making.
Pricing.
Yes, and also how to price as well. So there's a lot more to learn. We'll be right back. Good morning.